Mungu awabariki. Tunaomba tu shule zinakwenda kufunguliwa mwezi huu tarehe 8. Wazazi tupeleke watoto shule. Wazazi tupeleke watoto shule. Hata kama mtoto wako ulikuwa umemweka wa kwenye likizo anachunga ng'ombe, mpeleke shule. Kama mtoto wako ulikuwa unamtuma anakupelekea miogo sokoni, mpeleke shuleni. Kama ulikuwa unatuma mtoto wako anakuuzia ndizi kwenye mitaa, saa hizi tarehe 8 mpeleke shule. Na mimi naomba serikali waje wafanye msako nyumba hadi nyumba, watu wazazi ambao wapeleke watoto wao shule wakamatwe, kwa sababu Rais Samia Suluhu alitujengea mashule mengi ya shule za msingi, sekondari, na ni bure. Rais ametangaza tunapeleka watoto bure shuleni, kwa hiyo tupeleke watoto shule. Mimi nasema mzazi ambaye anataka kupeleka watoto wake shule asisingizie kwamba hii imenikosa, karo imenikosa. Rais ametupa shule, tunapeleka watoto shule bure. Unashindwa nini? Wewe kununua uniform itakushinda kweli? Na mtoto wangu umetolewa kodi zote. Tupeleke watoto shule tarehe 8, shule zote zinafunguliwa. Naomba tu wenye viti wa vitongoji bado mtako kwenye madaraka, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mtaa, madiwani wa bunge, kama mnaona wazazi ambao wanataka kupeleka watoto wao shule, mwitini wakamatwe, mtoe taarifa wakamatwe. Naomba tu wazazi, Mungu wa mbinguni awabariki, na pale ambapo mtafuta vitu kwa watoto wenu ili watoto wenu waende wakasome. Na kwa kumalizia, narudia, tuendelee kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu amweke salama, aendelee kutuongoza na nchi yetu endelee kuwa na amani, nchi na amani. Tuendelee tudumishe hii amani iliyopo, tusilete mambo ya hivi. Amani iliyopo nchi yetu ni amani ya kutosha, na Mungu anatusaidia. Viongozi, mseme utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi mkisimama kwenye jukwaa, mwache mambo mengi ya mabango, na pia usisahau makanisa. Makanisa, tuna makanisa bwana. Mimi napongeza watu wote ambao wakiitwa makanisani wanatuchangia makanisa. Mjuzi mliona mtu kama mmoja anaitwa Nyambari Nyangwina, milioni 80 sio mchezo, amechangia. Mungu ambariki sana Nyangwina. Mungu ambariki na Mungu aendelee kumsimamia kwa mchango wake wa kanisa. Wako wengi wanaochangia kanisa na ambao siwezi kuwataja moja moja, Mungu awabariki. Lakini Nyangwina ameonyesha mfano bora na sisi tunamwalika, tukimwalika asikatai kwenye kanisa letu. Asanteni sana, Mungu awabariki.